Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni siku ya huzuni sana, kwa sababu kawaida ya kibinadamu yule unayempenda ungetarajia aendelee kuwa na wewe, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake na sisi ni wajibu wetu kupokea. Aliniambia maneno haya Sheikh wangu vile vile Sheikh Taha Suleiman Bane tulipokuwa tukizungumza asubuhi, anasema kuondokewa kupo tu, lakini usije ukaondokewa na dhambi ukapata kutokana na namna unavyopokea kule kuondokewa. Hivi karibuni nilisoma kitabu mtu kaandika, kile kitabu chake kakiita Die Empty, na nikaona mtu kafasiri kwa Kiarabu akakiita Mut Farighan. Aliposema Die Empty alikuwa na maana kwamba kila mmoja wetu anakuwa ana maarifa, ana ujuzi Mwenyezi Mungu kampa. Kwa hivyo yeye anasema wengi kati yetu wanaondoka ulimwenguni na yale maarifa wanaondoka nayo. Kwa hivyo yeye anasema makaburini ni pahala penye utajiri mkubwa, kwa sababu pale kuna watu wamekufa na idea mbalimbali, lakini hawakuzitoa, wameondoka nazo. Kwa hivyo yeye anasema mimi na wewe tuchague kuondoka tukiwa watupu, tumetoa vile tulivyokuwa navyo, tumewapa wengine, tumeshare katika ulimwengu. Kwa shekhe wetu sote ni mashahidi kwa kadri ya vile alivyoweza. Wakati mwingine afya yake si nzuri, lakini bado ilikuwa ukifika hapa kile unachotaka ambacho yeye anacho yuko tayari kushare akakupa. Kwa hivyo sisi ni mashahidi kwamba amefanya kwa kiasi cha uwezo wake kuhakikisha kila alichokuwa nacho kama amana kwenye ilmu alitoa kuwapa wengine. Pengine hili ndio darasa kubwa kwetu sisi. Na wewe vile vile unachagua kuondoka ukiwa mtupu au unaondoka na unayo maarifa na amana uliopewa na wengine, kwa sababu na wao wangeamua kukaa navyo usingepata. Wewe unafanyaje kushare na wengine? Tuzingatie jambo hili, na ilivyokuwa hakuna anayejua ataondoka lini, basi neno la kuondoka nalo ni kujifunza kwa namna ya mzee wetu na shekhe wetu alivyoishi, na sisi tuchague tukiondoka yale maarifa na amana tulizopewa tushare na watu wengine. Ile kuwa na mambo mengi, kuwa na shughuli nyingi, kuwa na kazi nyingi, sio hoja ya kutoa utakapoulizwa amana za watu kwa nini hukutekeleza. Jiangalie leo kama utakuwa kwenye godoro lako la kifo, firashul maut, halafu elimu ambazo umepewa unazo na hukuzitoa, ikawa ndo zimekuzunguka kwenye kitanda chako, zinakwambia sisi ilikuwa tutoke tukawafae watu wengine, tulikuwa tunakusubiri wewe ututoe, lakini umetuzuia. Angalia leo tunaondoka na wewe, hali itakuwaje? Tuchague kama mzee wetu alivyofanya, tuondoke tukiwa watupu, kwa maana yale maarifa tulionayo yote tutoe, tuwape wengine kwa kiasi tunachoweza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.